Dunia zinaweza patikana na zinaweza kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho huwezi kosa ni ufalme wa Mungu ukitafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pesa ni matunda, yani ni vitu za dunia, zinaweza zikaisha. Kwa hivyo haufai kwenda kuchambulia pasta wako wakati ametangaza hali fulani kwake. Unafaa badala ya kwenda, unafaa kumfunika nguo, unafaa kusema kunguzwa. Kakisema leo sijapika, unafaa unguzwe. Useme itakuwaje mchungaji hajapika jana. Unguzwe, uende kwa utoe kitu, lakini si kwenda kumwandika. Bwana Yesu asifiwe. Na nini topic iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume, inaongelelea kuhusu watumishi wa Mungu wawili ambao ni Paulo na Sila walipokuwa katika nyakati zao za kutembea wakienda kusali. Bwana Yesu asifiwe. Waliweza kupatana na mama ambaye alikuwa ako na mapepo, na hiyo na wakaweza kumwombea, wakaweza kumuondoa hiyo mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mama alipoponywa, alipokuombea na hao watu, aliweza kuona Mungu ambaye ametenda katika maisha yake, na akaenda katika kijiji, akaenda kwa hiyo soko, akaweza kutangaza vile Mungu amemtendea, na akasema au akaoneshana wale ambayo wameweza kumwombea ili ile hali ikaweza kumuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo jambo haikufurahisha hao watu, haikufurahisha hao watu, iliweza kuwakera sana. Yaani waliweza kuudhika kwa maana wako kinyume na kile ambacho Paulo na Sila walipokuwa wakikitangaza. Walikuwa wanatangaza mapenzi ya Mungu, walikuwa wanatangaza wema wa Mungu, yaani walikuwa wanatangaza habari njema kuhusu huyu Mungu, lakini hao watu walikuwa kinyume na hiyo neno lao. Kuna watu siku hizi wanakuwa kinyume na neno la Mungu. Wanaweza kuwa wewe umeokoka, lakini kuna mtu atambui wokovu wako. Unaweza kuwa unajitanishanga na Mungu na Yesu, unasema wewe umekombolewa na Yesu, na uko na Yesu ndani yako, lakini kuna mtu yeye aonangi huyo Yesu unayosema. Nataka nikwambie ya kwamba siku moja Mungu anashuka, atashuka ili wale wanakukojeli waweze kuona Mungu yule Yesu ambaye wewe unasema ako, waweze kushuhudia kwa macho yako. Hao watumishi wa Mungu waliweza kuhangaishwa sana wakiwa katika yule mji kwa ajili ya kutangaza habari njema ya Mungu, na kwa sababu hao watu hawakuwa wanataka hivyo, kwa sababu hao watu wao walikuwa na mambo mingi kiunganga na uchawi ilikuwa hali ya juu. Kwa hivyo wakisema kunaye Mungu, kunaye Yesu mbinguni, walikuwa wanaona hao watu hawafai. Hebu tuende katika that one.
Hiyo 16.
Yes, hapo tu, tuko tu hapo tu. Twende hadi 31.
31 inasema hivi: wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Tulifika 23, tunaanzia 24 hadi 32, 31. Pole.
Niende chapter 23.
Tuko tu hapo katika Matendo ya Mitume 16.
24.
Tumefika tulikuwa tuanzia 24.
Haya, 24 inasema hivi: naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, akachukua upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. 28. Ila Paulo akapaza sauti yake akisema, akisema, "Usijidhuru, kwa maana sisi wote tuko hapa." 29. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila ndani. Kisha akawaleta nje, akasema, "Bwana zangu, yanipasa
Hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati walikuwa pale sokoni katika hiyo helia, waliweza kupigwa, wakaweza hata kulaluliwa nguo zao, na mfalme wa hiyo nchi akaweza kutoa amri hao watu wakaweza kufungiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na waliweza kufungiwa kwa nini? Kwa ajili tu ya neno la Mungu. Hili neno la Mungu, kuna watu huwa wanalipinga sana. Kuna watu hata hawapendangi, hata waleo watu wengi wako hivyo, hawapendi kuambiwa. Hata unaweza kuona hata hawa viongozi hawa wanaotulidi katika nchi, kuna mnabii anaweza toa unabii lakini apuuziwe. Kwa sababu ya nini? Hawaamini hiyo, hawawezi wakaona kama Mungu anaweza kusema jambo kuhusu maisha yao. Hawaamini kuwa Mungu anaweza kusema jambo kuhusu huo uongozi wao, na akiambiwa rekebishe, unaona wanakataa. Kwa sababu ya nini? Kiburi kimejaa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kiburi kiko juu yao, hawaamini kuwa Mungu anaweza amulisha kitu na anaweza kuwachapa kiboko kwa vile kwa matendo ambayo wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyo mfalme akaamulisha watumishi wa Mungu waweze kufungiwa, na tunaona wakati walipofungiwa hawakunyamaza. Huwezi nyamazisha mtu ambaye ako na mwito wa Mungu, hata umweke wapi bado atazidi kuomba kuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wawili walipofungiwa katika gerezani hawakunyamaza, waliweza kuomba na kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi nyamazisha mtu wa Mungu. Wito wa Mungu huwezi ukaizima. Mungu akiwa amemulika mahali hapo na taa zake, hata ufanye nini, huwezi nyamazisha kitu cha Mungu ambaye kimeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi hata kuweka kwa shimo eti ukiambiwa utanyamaza. Haleluya. Wakati Meshach na Shadrach na Abednego walipofungiwa, waliporushwa katika moto, walirushwa wakiwa watatu. Bwana Yesu asifiwe. Walirushwa wakiwa watatu, lakini waliowarusha waliweza kuona maajabu, wakashikwa na mshangao. Tumerusha watu watatu kwa moto na tunaona wanne. Huyu wanne ametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu wanne wakawa na mshangao, kwani huyu wanne ni wapi ametokea na tumerusha watu watatu katika moto? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia hata katika hapo katika moto walionekana tu wanasunguka, huenda kuwa walikuwa na sifu katika hiyo moto, kwa maana Mungu ameshuka katika hiyo moto, hata kuchomeka hawachomeki. Pahali pale wanamsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika pale moto wanaliinua jina la Jehova, kwa maana walikuwa wamefungiwa pale kwa ajili ya Mungu, walikuwa wamerushwa pale katika moto kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watambui Mungu aliye juu yako, wale huwa wanakuita wokovu wa siku hizi, wale huwa wanakuita maskini na umeokoka. Wacha nikwambie siku moja, wakati mtu aina atakaposhuka katika maisha yako, wataulizana, kwani kumeenda aje? Kwani kumekuwa aje na yeye unavaa kitenge ya ngiri tatu? Kumekuwaje nyumba yako imebadilika? Kumekuwaje watoto wako wameng'ara? Wakikuuliza mwambie ni mtu aina ambaye ameshuka. Mwambie mtu aina sasa ameshuka katika maisha yangu na ndiye anayetawala katika hii nyumba. Ndiyo sasa amebadilisha kila kitu. Mtu aina akishuka na akikuuliza huyu kwani huyu mtu aina ni nani? Mwambie ni yule Yesu ambaye hamkumuona ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye hamkumuona ndani yangu sasa ndiye mtu aina ambaye ameshuka, kila kitu kikabadilika. Walirushwa katika moto na wakaweza kutoka wakiwa wazima wazima, kwa maana Mungu hawezi kuacha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuacha, na wanaokukejeli kwa ajili ya Mungu watamuona kwa macho yako wao wenyewe na watashuhudia huyo Mungu kwa ajili ya vile utakuwa umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila hawakunyamazishwa, hata ikawa walikuwa wamefungwa na mnyororo, walikuwa wamefungwa kufungiwa na vifuti mingi katika pale gerezani. Maandiko inatuambiaje? Waliweza kuita Bwana, waliweza kuomba na kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kama misingi ya gereza iliweza kutingika, na kila pingu ambazo walikuwa wamefungwa nazo, kila minyororo ambazo walikuwa zimefunga milango, vifuli zote, maandiko inatuambia ziliweza kuvunjika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati pingu ziliweza kukatika, wakaweza kutoka, na tunaona palikuwa na mlinzi pale mlangoni, alikuwa amelala.
Kwa sababu ako huru wa kulala, kwa sababu wafungwa wako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wafungwa wakiwa ndani, unajua wamefungiwa na kila kitu, si uta relax. Lakini alisitukia milango imefunguka na akasituka sana, na akitaka kujimaliza akamwambia hapana, usijimaliza, tujaenda mahali, tuko hapa, kwa sababu haogopi Mungu ambaye amewatoa hawezi kuwafanya watoroke mpaka washuhudie kama kuna Mungu anayeweza kuvunja hizo vifuli. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia usijiue, sisi sote tuko mahali hapa, hatujaenda mahali. Haleluya. Mungu huwa anatenda. Mungu hutenda. Mama ambaye alibreed miaka mingi, wakati Yesu alidhani yeye maisha yake yote atakaa na hiyo hali, alichekwa mpaka akazoea, alichekwa akalia mpaka ikafika mahali akaona yeye sasa hiyo maisha yake itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja Yesu akapitia mahali pale, huyu mama akaweka imani ya kwamba huyu mtu ambaye anayefuata na hii umati wa watu, leo hii nikimfuata naweza nikamfuata. Na maandiko yanatuambia huyu mama alipenya akapenya penya katikati ya watu, na akaweka imani yake ya nini, akaweka imani yake ya kwamba nikishika ili nguo natumaini ya kwamba mambo yangu yote itaisha. Kikomo cha kubriti yani itakoma, kubriti kutakoma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine Pauline, uweke imani yako kwa nguo ya Eliza na uamini kuwa ukishika hiyo nguo milango yako inafunguka, kazi zinapatikana, mambo yako inakuwa kwa kuamini kushika hiyo nguo. Huyu mama aliamini, aliweka imani yake kwa nguo ya Yesu na akaamini nikishika nitapona, na kweli alipona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Mungu akaambia mlinzi aje, tuko mahali hapa hatujaenda, usijimalize. Hebu tuende mpaka 40 Mama Brayo. Tuko 31, tuendelee mpaka 40.
40. Nianze 31.
32.
32. Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akawabatiza yeye na watu wake wote. Wakati huo huo akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahia sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. 35. Kulipopambauka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. 36. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo kwa maneno hayo akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. 37. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini na waje wenyewe wakachukue. 38. Wakubwa na wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno hayo, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao ni Warumi. 39. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. 40. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu, wakawafariji, wakaenda zao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika huu mlinzi wakati hawa watumishi wa Mungu walipotoka, wakati alikuwa anataka kujimaliza, na wakamwambia usijimalize kwa maana sisi sote tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mlinzi aliweza kuwakaribisha na aliwauliza, nitafanyaje ili mimi niokoke? Akamwambia ni kumwamini Yesu Kristo nao utaokolewa wewe pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kukaribisha hawa watu wa Mungu katika nyumba lake. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kuwapikia na akaweza kuwaosha.
Yale mapigo ambayo walipata hawa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huyu ni mtu ambaye alijua kuwa kunaye Yesu mbinguni, kunaye Mungu mbinguni. Yeye ndiye ameweza kutoa hawa wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba wakiwa mahali pale, makadhi waliweza kutumwa waweze kufungulia hawa watu. Haleluya. Sikia watumishi wa Mungu anasema aje? Waliweza kuwafunga, waliweza kuwanyanyasa, waliweza kuwateza, waliwafanyia mambo mengi bila hata kuwahukumu, wakawarusha tu. Na hiyo yote ni kwa ajili ya habari njema ya Bwana, kutangaza tu wema wa Bwana, kutangaza kuwa kunaye Yesu, kunaye Yesu ambaye alisulubishwa msalabani kwa ajili ya, yaani kusema hii jambo. Kuna watu wanakeleka kusema huyu kunaye Yesu, kuna watu hawapendi, kuna watu wanaona mchungaji ameweka crusade mahali wakati akihubiri, kuna watu wanasema huyu hawa ni kazi wamekosa, lakini nakwambia hiyo sio kazi amekosa. Watu wa Mungu si eti ni kazi wamekosa, ni kukamilisha ile Mungu ambaye ameweka ndani yao, na ni lazima wakamilishe. Wakusikia asikie na wakutosikia asikie. Bwana Yesu asifiwe. Yule ataona kama ni kazi amekosa, yeye ataona tu hivyo, lakini siku moja inakuja ambayo utatafuta huyo mchungaji ambaye umkose. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utafika utafute hilo neno ambayo lilikuwa inaombiliwa mahali pale na ukasema ni kazi wamekosa, utalitafuta ulikose. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu atakaporudi hakutakuwa na neno sasa, ni kupeleka jambo ambayo ulitenda ukiwa huku duniani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usitarajie kama hiyo siku kutakuwa na maumbili. Maumbili ni uisikia wakati huu tuko kwa saa hii. Yesu aliweza kutuacha ili tujiandae, na kama hujajiandaa usidhani kuna wakati mwingine, wakati tarumbeta itakapopigwa, natuambia ya kwamba wale waliompokea Yesu ndio ataisikia, na wale ambao hawakumpokea Yesu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko inatuambianga wawili watakuwa wanatembea, mmoja anyakuliwe, mwingine aachwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Unafaa ukuwe tayari kumsubiri huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaweza kutumana magari waweze kutolewa, na wakasema, tazama, walituaibisha, walituaibisha, sasa ona wanatumana kwa siri tukaweze kufunguliwa. Lakini sio hivyo. Haleluya. Wakati walijua hao ni kina nani ambao walifanyia hiyo yote, waliweza kuamuru kutoka katika hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna Mungu haezi acha watu wake. Mungu hawezi acha watu wake watanyanyasike. Lazima atashuka na walio wanyanyasa washuhudie kama kuna Mungu juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Danieli aliporushwa katika tundu la simba, alikuwa analushwa na alilushwa kwa ajili ya kisingizio. Akasema huyu mtu amekataa kuinamia miungu, anaomba mchana na nini. Danieli alikuwa anaomba mchana na asubuhi na mchana na jioni. Maombi ilikuwa kama chakula chake, ilikuwa kama breakfast, lunch na supper. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo jambo ilikuwa ifurahishi watu wengine, likaweza kuweka kisingizio kwa mfalme. Na tunaona Danieli aliweza kurushwa katika tundu la simba, na alikuwa anarushwa mahali pale ili aweze kukuliwa mambo yake ishe, lakini Mungu alishusha nguvu katika hizo midomo za simba, likaweza kufanya, zilifanya kama pusi. Haleluya. Zilifanya kama pusi, badala ya kumkula zikaanza kumuosha na ulimi. Kwa nini? Kwa ajili ya Mungu. Huyu ni mtu wa Mungu amerushwa pale pale, na Mungu hawezi kubali mtu anyanyaswe kwa ajili, kwa maana anamwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mahali hapa na unawakilisha Bwana, ujue ya kwamba Mungu atashuka na kutetea katika kila jambo. Hata kutetea kwa nyumba yako, hata kutetea kwa kazi yako, na watoto wako hata waweza kuhangaishwa, kwa maana Mungu lazima akutetee. Akikutetea wewe, ujue ametetea nyumba yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumainie Mungu na tujue ya kwamba Mungu anaweza, na hakuna mahali hawezi shuka, na hakuna mahali, na hakuna jambo hawezi tenda katika maisha yetu. Huyu Mungu huwa anatawala kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kufika hapo kwa ajili ya neno ya leo, na Mungu awabariki sana.